Lugodisha mwana wa himaya ya ardhi tukufu, unataka nini kwenye msitu?
Nimekuja kuomba msaada. Mtoto wangu yuko hatarini.
Unamaanisha Tunu?
Ndiyo.
Tunu hawezi kuzurika na mtu wa aina yeyote.
Ntiba anamtafuta na sasa hata Malikia anajua hatari zake. Naomba unisaidie kumlinda.
Nguvu ya Tunu inajilinda yenyewe.
Unamaanisha nini?
Wanaomtafuta ndio wako hatarini kuliko yeye.
Lakini Ntiba...
Ntiba anaona nguvu lakini hajui chanzo chake, na mtu asipoelewa nguvu hawezi kuishinda.
Kwa hiyo nifanye nini?
Ondoa hofu. Hofu yako ndiyo inaweza kumweka Tunu hatarini kuliko adui zake. Hapigani peke yake. The forest is on his side. And even those you thought were enemies.
Mtoto wa nuru, natembea gizani bila hofu. Oh.
Rahma,
Ndongo, unaonekana kama mtu anayebeba mzigo mzito.
Nahitaji majibu.
Maswali yako hayajawahi kuisha.
Hebu niambie kuhusu Tunu.
Kwa nini kila mtu anamtaka Tunu?
Hii sio mchezo.
Ndiyo maana nakuuliza. Kila mmoja anakuja na sababu zake, lakini hakuna anayesema ukweli wake.
Mimi nataka kumlinda.
Unataka kumlinda au unataka kumdhibiti?
Unamaanisha nini?
Mnaogopa nguvu zake, ndio maana mnatafuta kumweka karibu nanyi, sio?
Nguvu kama zile zinaweza zikaangamiza kila kitu
au kuokoa kila kitu.
Wewe unamjua vizuri?
Najua kiasi cha kujua, hahitaji ulinzi wenu.
Huyo ni mtoto.
Hapana, huyo ni kitu ambacho hamkikubali bado.
Ntiba anamtafuta
na Malikia pia.
Unajua hilo?
Msitu unasikia kila kitu.
Rahma, naomba uende ukaniletee Tunu. Sawa?
Nijibu kwa swali ambalo bado hamjalielewa, na mkikamilisha kujibu jibu hilo mtaharibu.
Nilijua tutakutana.
Nilijua tu utafika.
Aisee Ndongo, mkubwa wa maneno matupu.
Sema, unataka nini?
Pole, hata salamu upendi tena, au umeweza kujifanya msafi ghafla?
Unajua sina muda wa mizaha yako.
Najua muda wako wote umeutumia kupanga mipango yako ya gizani. Au niseme wazi, unatafuta namna ya kumbeba Tunu kama mzigo na kumpeleka kwa Ntiba.
Alafu hujui unachokiongea.
Na kujua staili yako, ukibanwa unageuka kipofu wa kweli. Kijiji kizima kinakujua wewe ni mtu wa kubadilika kama upepo. Leo upo upande huu, kesho upo upande wa Ntiba.
Usijaribu kunichokoza.
Na kuchokoza? Hapana, na kufunua.
Hiyo ni akili yako ndogo inayofikiria hivyo.
Akili ndogo? Bora akili ndogo kuliko moyo mbaya kama wako.
Sasa unazidi mipaka.
Mipaka? Mipaka ilivukwa siku ulipofikiria kumpeleka Tunu kwa Ntiba.
Wewe hujui ninachopitia.
Sote tunapitia mambo, lakini si sote tunauza damu ya watoto ili tuishi.
Sema unachotaka kusema, kisha ondoka.
Sawa, nitasema wazi. Ukijaribu kumgusa Tunu kwa ajili ya kumpeleka kwa Ntiba, utanikuta mbele yako.
Wewe
Ndiyo mimi, na sitakuchekea kama ninavyofanya sasa.
unafikiri unaweza kunizuia?
Usije ukalia baadaye ukijikuta umekosa upande wa kusimama, kwa sababu watu kama wewe huishia katikati ya vita.
Hii vita haiwezi kumalizika kirahisi.
Mtoto wa nuru, natembea gizani bila hofu. Oh.
Nina jambo muhimu sana.
Lipi?
Hapa sio sehemu salama ya kuzungumzia, kwa sababu hata mimi niko hatarini sasa.
Unataka nini?
Nataka nikupeleke sehemu ambapo utapata ukweli wote.
Hiyo inasikika kama mtego.
Kama ingekuwa mtego, usingesimama hapa ukiwa huru. Naamini ni muda umefika ujue kila kitu.
Sehemu gani?
Ukifika utaelewa.
Hii si ya kawaida, uwe makini. Najua.
Sawa.
Unakubali kirahisi hivyo?
Ukweli haukimbii.
Sawa. Basi nifuateni.
Mtoto wa nuru, natembea gizani bila hofu. Oh.
Mnaelekea wapi?
Si lazima ujue kila kitu.
Lakini lazima nijue hiki. Unampeleka wapi mtoto wangu?
Ndongo amesema kuna ukweli. Ngoja tuone.
Ukweli au mtego?
Ningetaka mtego, nisingekuwa nampa nafasi ya kuchagua.
Huyo sio mtu wa kuchezea, Ndongo.
Najua.
Basi kwa nini unafanya hivi?
Kwa sababu mambo yamebadilika na ukweli umefichwa kwa muda mrefu sana.
Naomba usikilize vizuri, Ndongo. Hili ni onyo langu la mwisho, kwa sababu ukikosea hutakuwa umeharibu maisha yake tu, utakuwa umefungua kitu ambacho hutaweza kukifunga tena.
Labda hicho ndicho kinatakiwa kifunguke.
Tunu, Rahma, njooni hapa. Nitaondoka nanyi.
Hapana, hii sio safari ya kila mtu.
Kuwa makini. Sio kila kitu kinahitaji hofu, vingine vinahitaji tahadhari.
Mtoto wa nuru, natembea gizani bila hofu. Oh.
Hii si sawa. Hii si haki kabisa.
Hasira zako zimekufikisha hapa, Ndongo.
Na usijifanye hunijui. Kwa nini unamsaidia Logadisha wakati Ntiba anataka kuangamiza himaya ya ardhi tukufu? Wewe unamsimamia mtoto wake.
Unachokiona sio ukweli wote.
Ninaona vya kutosha. Ninaona hatari na wewe unaichochea.
Unamuogopa Tunu.
Namuogopa au namuelewa? Mtoto mwenye nguvu kama zile hawezi kuachwa huru abidan aslan.
Na Ntiba anaweza?
Ntiba atadhibitiwa na nguvu zake.
No. Ntiba is bound by his powers.
Unajaribu kunichanganya ujue.
Hapana, ninajaribu kukufungua macho. Tunu siyo hatari kwenye ardhi tukufu, bali ni wokovu.
Na ukikosea,
Himaya itaangamia, na wewe upo kwenye hatari hiyo.
Kwa hiyo na wewe uko tayari kuweka kila kitu kwenye hatari hiyo?
Tofauti ni kwamba wewe bado hujaikubali hasara.
Mimi nataka kumtoa mtoto wa Lugadisha kwa Ntiba. Hiyo ndio njia salama na si vinginevyo.
Hiyo ndiyo njia ya kuangamiza kila kitu.
Una uhakika huo?
Chagua nafasi yako kwa hekima. Hakutakuwa na muda wa kurekebisha makosa.
Tunu ndio wokovu wetu au ndio mwisho wetu?
Mtoto wa nuru, natembea gizani bila hofu. Oh.
Wewe ndio Tunu wanayekuzungumzia kila kona.